Bana, pambano la tatu kwenye usiku wa vitasa limetamatika. Juma Rajab dhidi ya Magambo Christopher, pambano ambalo Juma Rajabu amemaliza ushindi. Ni jumla ya raundi 8 ambazo zimepigwa hapa. Nazungumza na Juma Rajabu, mshindi wa pambano hili. Bana kaka, vipi?
Ah, safi safi. Vipi ndugu yangu?
Salama. Kwanza hongera na pongezi kwa hichi ambacho umekifanya.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, katika pambano hili umemwangusha mpinzani wako mara kadhaa. Ulikuwa na ubora gani leo ulingoni, Juma Rajabu?
Ubora wangu mimi niko hivi hivi kama siku zote tu, sijawahi kupoteza kwa chini ya ubora. Ubora wangu ndio huu, tumetrain punch kali, speed kali, wepesi kama karatasi. Ngumi inatoka faster zaidi ya risasi. Yeah.
Mpinzani uliocheza naye ameshawahi kucheza dhidi ya Mandonga Mtukazi. Watu wengi wanadai kwamba mabondia ambao wanacheza dhidi ya Mandonga ni mabondia weak. Unakubali kwamba mtu uliocheza naye leo ni weak?
Hapana, kwanza hiyo kauli mimi naikataa. Kwa sababu ukizungumzia kama Mandonga, Mandonga alikuwa bondia mzuri. Ni kakaangu, siwezi kusema labda na mponda au kuna kitu fulani nakitafuta, hapana. Ila Mandonga alikuwa bondia mzuri. Ila ukija kufuatilia kwenye record, mimi ndo bondia wa kwanza kumkalisha Mandonga KO mwaka 2018. Na Mandonga alikuwa ni bondia mzuri tu ambaye anajua kuna mechi nyingi hata yeye mwenyewe akikwambia akutajia mechi zake, ila mechi ya kwangu mimi anaificha. Sawa, ila mimi ndo bondia kwanza kumtia affect Mandonga. Mpaka sasa hivi wao wanamgusa na kuwa na kichwa cha bata, ila alipitia kwenye mkono wangu mimi.
Sawa. Pambano la leo ulikuwa wapi bora Juma Rajab? Nataka kufahamu kiufundi mpinzani wako alikuwa na udhaifu gani mpaka ukaweza kumwin?
Udhaifu wa mpinzani wangu alikuwa hana akili. Alikuwa anatumia nguvu nyingi. Alikuwa anatumia nguvu container, akili kisoda. Mimi nika natumia nguvu kisoda, akili container. Ya kaka.
Kubali. Bana, huku kwenye mwili wako umechora tattoos hizi. Ningependa kufahamu kuna mtu yote ambaye anakuinspire mpaka umefanya hichi ambacho umekifanya hivi?
Hii ipo bwana, kuna mdogo mmoja yupo mitaa nyumbani kule ni designer. Kwa hiyo huwa ananitoa toa kwenye mechi kama hivi, huwa ananitoa hivi.
Hapa Tanzania Twaha Kiduku ana tattoo kama hii. Nje ya Tanzania yuko Mike Tyson ambaye ana tattoo kama hii mfano na mabondia wachache. Hao wamekuinspire?
Kiufupi wamenivutia, bondia alonivutia mimi ni Mike Tyson. Kiduku ni ndugu yangu, siwezi kusema labda hapana, hata yeye ni mzuri anapofanya vizuri na mimi nashukuru. Sababu wote tumetoka mkoa mmoja, hakuna vita vita, tukikutana kwenye ringi moto unawaka. Yeah.
Baada ya pambano hili tutegemee nini?
Baada ya pambano hili tegemee mapromota bwana. Mimi siwezi kusema tegemee nini. Mapromota muda wote walete kazi, mapromota kama wapo walete kazi tufanye kazi. Sisi ndo kazi zetu bwana.
Sasa nikuulize hili kitaalam ama kiufundi, bondia anatakiwa kucheza pambano baada ya muda gani akitoka kwenye pambano lingine?
Bondia kama akipigwa knockout anatakiwa akae miezi mitatu. Kama hajapigwa knockout, kama mimi nikipumzika hivi anatakiwa nipumzike hata miezi miwili. Nije nitakiwa ndio nirudi ni perform tena.
Kwa hiyo likija pambano baada ya miezi miwili au chini ya miezi miwili utacheza?
Nacheza baada ya miezi miwili au mwezi mmoja na nusu.
Ikija chini ya miezi miwili,
Sasa mwezi mmoja najiandaa vipi, nachukua vipi muda wa kupumzika? Hizi ni ngumi.
Mandonga anacheza pambano week out of week.
Sasa mfuate dokta wote ndio akuelekeze kwamba hii iko vipi. Siwezi kusema kumzungumzia Mandonga ataona kama labda anatafuta kiki nini, watu wengi walikuwa kwa siwezi kumzungumzia yule ni kaka, atabaki kuwa kaka kama kaka. Iko hivyo yani.
Nikushukuru sana Juma. Na hongera.
Salute. Poa pamoja.
Uliotoka kumsikiliza hapo ni Juma Rajabu, bondia ambaye amecheza pambano la tatu kwenye usiku huu wa vitasa na amemaliza kwa ushindi. Pambano lenye jumla raundi 8 amemaliza hivyo dhidi ya mpinzani wake Magambo Christopher. Umemsikia namna ambavyo Juma amejinasibu kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho amekifanya kwenye usiku huu wa vitasa. Bado updates zinazidi kuletea nyingi, pambano baada ya pambano. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Nite Diego, mwenzangu na Albert Mringo, usiku wa vitasa. Punch of fire.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.